Huo wote kwa sababu kubwa moja ya kumshukuru Mungu pamoja na ninyi. Kuna mambo ambayo ni makubwa. Nilikuja wakati fulani, nafikiri ni mwaka huu, kama sio mwaka huu, mwaka jana, wakati bado kanisa liko kule wanapaita VETA. Na nilipofika pale nikawaambia ushuhuda wa mambo ambayo Mungu aliyafanya kupitia madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unategemea kupokea muujiza, nina uhakika kwamba uko mahali sahihi, kwa sababu mimi binafsi nimenufaika na madhabahu hii. Kuna watu bado hawajanielewa kwa sababu sijasema kile ambacho Mungu amefanya kupitia mtumishi wa Mungu Njige pamoja na mke wake. Sisi tumekutana naye pale chuoni kama alivyosema, akawa ni rafiki kwangu, lakini mimi nilimuona kama ni mentor, yani kama mtu ambaye ninajifunza vitu vingi kutoka kwake. Mimi pamoja na mke wangu tumefunga ndoa mwaka 2015. 2015 mwezi wa 12, mwezi wa 11 tarehe 28. Lakini mpaka ninakuja Kigoma kusoma 2018, nafikiri ya 2018 mwezi wa 6, na kukutana na Askofu Njige, tulikuwa bado hatujabarikiwa kupata mtoto katika ndoa yetu. Kwa hiyo kama kuna mtu yuko hapa pia naye anapita kwenye pito la namna ile, anaweza kunielewa kirahisi zaidi. Kwa sababu ukishakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, wa sita, wa saba hujapata mtoto, yanakuwepo mambo mengi ambayo yanazungumzwa. Kwa hiyo nikaja pale chuoni, wakati tukiendelea kushirikishana vitu mbalimbali, nikamwambia pamoja na watumishi wengine kwamba nina changamoto hiyo. Jamani, hata ukiwa mchungaji pia unahitaji mchungaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako hata wewe unahitaji mchungaji. Mwambie hata kama una upako kiasi gani unamhitaji mtu mwingine. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuwa askofu lakini bado utahitaji tena askofu mwingine aje activate kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo tukamshirikisha na baadaye nikamwita mke wangu akaja. Huyu baba amesimama pamoja na sisi pamoja na mke wake, wakatuombea sana. Nakumbuka siku ya kwanza kutuombea ilikuwa ni pale pale chuoni. Wale ambao tumesoma nao wanaweza kuwa ni mashahidi, kwa sababu hakunaga mambo ya siri kanisani. Kwa hiyo mchungaji akaniita pale mbele. Fikiria wewe ni askofu sawa, lakini inabidi uitwe pale mbele na maaskofu wengine. Tukaitwa pale mbele na mke wangu. Bishop akasema ni pande juu ya, ilikuwa ni juu ya meza, sijui kama ilikuwa ni viti, sijui, sikumbuki vizuri. Tukapanda pale na mke wangu juu ya meza, juu ya, kama sio meza basi ilikuwa ni viti. Askofu pamoja na watumishi mbalimbali wakatuombea. Lakini bado haikuishia pale. Askofu huyu alifunga safari kutoka Kigoma akaja mpaka Urambo mara mbili. Jamani, ni upendo ambao siwezi kueleza kwa lugha rahisi mkaweza kunielewa. Alifunga safari akaja akatuombea tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na mke wangu tukaamini ya kwamba tumepokea. Mwaka ukaisha tena mwingine. Sema mwaka mwingine ukaisha tena. Huyu jamaa akukata tamaa. Akaja tena nikamwita kwa ajili ya huduma, akatuombea tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kama umeombewa mwaka jana Mungu hajajibu, usiondoke mahali hapa, kwa sababu kuna maombi ya tena ambayo huwa yanaweza kuleta majibu ambayo hayakupatikana mwanzoni. Kwa hiyo akatuombea tena, tunamshukuru Mungu. Mwaka jana nilipokuja niliwashuhudia, nikamwambia jamani, tayari mke wangu ni mjamzito. Haleluya. Nikawashuhudia nikamwambia jamani, sasa hivi ni mjamzito, sijaweza kusafiri naye. Kuna watu wengine wanasubiriga mpaka muujiza utokee ndio washuhudie. Mimi nilishuhudia mimba tu ilipoingia. Nikaja kushuhudia. Haleluya. Nikafunga safari kutoka Tabora nikaja kushuhudia kwamba Mungu amefanya. Askofu akasema, akaniombea, akatuombea maombi kwamba ile mimba isitoke. Haleluya. Ile mimba ilikuwa ni mimba, baba askofu, ya ajabu sana. Kwa sababu mke wangu hajawahi kula udongo, hajawahi kwenda hospitali kwamba anaumwa, kwamba sijui kuna usumbufu wa mimba. Mke wangu huyu hajawahi kutapika kwamba sijui mimi jamani nina mimba inanisumbua. Mpaka anajifungua tulikuwa tunafanya mazoezi ya kutembea kilomita nyingi sana. Ilikuwa ni amani muda wote, hatukupata shida kwa sababu maombi yaliyoombwa kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mimba zingine zinasumbua, kumbe shida ni maombi. Sasa baba askofu, hata tukipata tena mimba nyingine itabidi tena uombe tena ili iwe kama hii isitusumbue. Haleluya. Kwa hiyo baada ya kuombewa yale maombi, tukawa tumemshukuru Mungu. Mwezi wa kwanza tarehe 12 mke wangu akajifungua a baby girl, bouncing baby girl mzuri, akiwa na afya iliyokamilika na viungo vilivyotimilifu. Mungu akatujalia kutuondolea aibu baada ya miaka 7 ya ndoa isiyokuwa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekaa tukasema haitoshi. Tukasema sasa, nilikuja mtoto akiwa mimba, nimembeba nimemleta kwenye madhabahu hii ili nimshukuru Mungu kwa maombi ambayo niliombewa na baba askofu pamoja na mke wake, na kwa mjiza ambao Mungu ameufanya ambao siwezi kueleza. Mimi ni mhubiri, naweza nikamaliza masaa na masaa, lakini ni kwa sababu ya furaha ambayo ninayo. Ndugu zangu, hata kama ungekuwaga wewe ni kauzu hujuagi kufurahi. Jamani, miaka 7 ya kutokupata mtoto, upate mtoto utaendelea kununa? Mwili niliokuwa nao, mama askofu anafahamu, niliokuwa nao wakati ule nasoma, nakuja kuwatembelea, na nilio nao saizi ni tofauti. Mungu amenikumbuka na mimi nimeanza kuamini vitambi kumbe vinawezekana. Tayari hali imeanza kubadilika ya mwili tu nilio nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumekuja hapa ndugu zangu, hatuna jambo jingine. Tumekuja tu kusema neno asante kwa Mungu kwa kazi ambayo ameifanya kupitia watumishi wa Mungu. Kuna mambo mengine sijasema ambavyo mtumishi wa Mungu pamoja na mke wake walisimama pamoja na sisi. Huyu sio mchungaji tu ambaye atakutia moyo tu kwa maneno, ni mchungaji ambaye atafuatilia na kuona kama maombi aliyokuombea yanaweza kutoa majibu kiasi gani. Wakati tukienda hata kwenye vipimo, baba askofu ameshiriki kwa kiwango kikubwa sana. Hata baadhi ya gharama za vipimo vya hospitali alilipia yeye. Tumekuja hapa Kigoma, tumekuwa katika hospitali mbalimbali ya madaktari bingwa. Baadaye tulipoombewa tukasema sasa mambo mengine ya madaktari bingwa na vile vitu vingine tukawa tumesitisha. Lakini pamoja na hayo tukamuona Mungu akitutetea kwa namna ya ajabu. Leo tumekuja hapa tukiwa na mtoto huyu ili mbele za Mungu watu wote wapate kuthibitisha kwamba Mungu huwa anajibu maombi kama watu wakiomba kwa imani. Nataka nisiendelee zaidi kwa sababu ni mhubiri nikamaliza muda wote. Nimpe pia mke wangu naye awasalimie na yeye amshukuru Mungu pamoja nami kwa ajili ya muujiza huu. Naamini yeye alikuwa anaumia zaidi kuliko hata mimi. Si ni kweli kina mama? Ukikaa miaka 7 kwenye ndoa, miaka inaenda 8, hujapata mtoto, pamoja na kwamba mume anaweza kutia moyo kwamba tujitie moyo, usiogope, lakini maumivu ni makubwa kwa sababu watu wanaongea mambo mengi. Kama nilivyosema hapa, nikisema niyarudie yote, huenda tu nikashindwa hata kuendelea kuongea. Naomba nimwachie mama naye azungumze na kanisa.